Silaha ya vita. Upendo silaha ya vita vyetu. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupenda tangu mwanzo. Mungu ametupenda tangu mwanzo kabla hajamtoa Yesu Kristo awe sadaka kwa ajili ya nafsi zetu. Mungu ametupenda kabisa. Na shetani kwa kujua kwamba Mungu ametupenda, shetani naye anakuja kwetu, anafanya vita kwa kutumia picha ya upendo, tumia sura ya upendo. Anajifanya kana kwamba anatupenda. Shetani anajifanya kana kwamba anatupenda ili katika kule kuonyesha pendo lake la uongo, akitegemea aweze kutupata na kutuharibu katika uhalisia wetu, na ili aweze kututumia kwa maslahi yake. Shetani sura kubwa anayotumia katika mbinu zake za kuwanyang'anya watu kutoka kwa Mungu ni upendo. Anatumia upendo kuwanyang'anya watu kutoka mikononi kwa Mungu na kuwafanya wawe mateka wake. Na ndio maana hapa kama tungepata muda tuanze kusimulia, kuulizana wangapi ambao upendo uliwatesa. Upendo uliwatesa. Tungekuta kuna watu wengi hapa wangekuwa na visa, wangesimulia namna upendo ulivyowatesa. Upendo uliwatesaje? Matatizo yaliyowapata yalikuja kwa picha ya upendo. Kwanza ulianza upendo, alafu baadaye yakageuka yakawa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaanza upendo, inatokea matatizo, yanatokea matatizo. Kama unaanza upendo alafu vinatokea vilio. Kama unaanza upendo alafu inatokea mauti, maana yake nini? Kwamba upendo huo sio upendo wa Mungu, bali shetani alitumia upendo batili, alitumia kopi ya sura halisi ya Mungu, yaani upendo, kuwadanganya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini shetani anatumia upendo kuwadanganya watu? Kwa sababu anajua upendo ni silaha ambayo Mungu ameitumia kupigana vita dhidi yake, kati ya Mungu na shetani, na shetani mwenyewe. Mungu alipopigana vita kuhakikisha kututoa sisi, Mungu alitumia silaha moja tu ambayo ni upendo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu anajua kwamba upendo ni silaha kubwa sana, naye anatumia upendo, shetani anatumia upendo ili kujinufaisha. Na ndio maana watu wengi wasiojua, wasioweza kutofautisha upendo wa Mungu na upendo wa shetani wanaangukia kwenye matatizo, lakini wakitokea kwenye upendo.
Mwanzo ni upendo, lakini mwisho ni matatizo. Kwa hiyo shetani naye ana sura ya upendo. Shetani anaweza akaja kwa mtu kwa sura ya upendo, akitaka kumwaminisha kwa huyo mtu kwamba nakupenda, nakupenda. Huyo mtu hata akiambiwa, kuna watu akiambiwa muamini Yesu, mpokee Yesu, achana na waganga, achana na nguvu za giza, achana na mizimu ya kwenu, hawataki. Kwa sababu gani? Wanajua mizimu inawapenda, wanajua hao wachawi wanawapenda, wanajua hizo nguvu za giza zinawapenda. Hawajui kwamba shetani anatumia hiyo hali kuwaharibu, kuwatoa kwa Mungu. Siku moja wakati bado sijamwamini Yesu, nilienda kijijini kwetu alikozaliwa baba huko kijijini. Sasa nikafika asubuhi, nikaamka, nikakaa, nikasimama uwanjani hivi, nikawa naangalia mazingira hivi. Kulikuwa na jirani yetu mmoja kijijini kule, ametoka nyumbani kwake anaenda shamba, akawa anatusalimia, lakini ameshika mundu. Kule kuna mundu zile, sababu kule kuna vile viwanda vya asili vile vya kufua vyuma. Kwa hiyo kuna mundu na mikuki na mashoka ya kienyeji ya Kiswahili wanasema. Kwa hiyo akachukua mundu wake akawa anaweka njia yake huko anatusalimia. Akatupa mundu, akatupa mundu, akatupa mundu, ghafla akaachia, akakaa kimya. Baba akawa anamuongelesha akasema, vipi? Akasema, ah, mzee nimeumia. Sasa kwa sababu ni mtu mzima amekaa chini, baba ikabidi akimbie aende. Alipoenda pale akamkuta ile mundu imepinda, imeondoa kidole hiki kidogo chote. Sha! Kidole kipo kwake na mguu uko kwake, damu zinamwagika. Wakatoka pale wakamfunga. Kuna huduma za kwanza za kienyeji huko, wakachukua ule moshi kwenye nyumba za kienyeji, zile nyumba wanazopikia ndani kule jikoni kuna moshi unaganda, ule ukungu wa moshi ukivuta hivi unakuwa mweusi. Wakachukua ule wakafikicha ukawa kama unga, wakamnyunyuzia, wakamfunga. Una asili kama magadi hivi, wakamfunga, wakaanza kuhangaika naye, ameumia, ameumia. Baada ya hapo wakaenda huko, lakini jioni taarifa zimekuja kwamba baada ya kuzunguka kote wakaona sio kawaida. Kwa hiyo wakaenda kuuliza kwa mizimu. Mizimu ikawaambia kwamba huyu ni babu yake, anataka huyo mzee asiitwe jina lake, aitwe jina la babu yake. Na hizo habari alikuwa anazijua siku nyingi, lakini yeye hataki. Babu yake anampenda sana, amempa jina lake, jina kubwa la heshima, lakini yeye anachelewa chelewa kuitwa jina lake. Kwa hiyo babu yake amekasirika, amemtoa kidole, na asipowahi atamharibu, hatakufa. Lakini na kule kijijini ukienda kuna watu walizaliwa vizuri lakini wana jicho moja, ni hao au mizimu. Wakienda huko utakuta kuna watu ndio hivyo wana vidole vimepungua, wengine miguu, wengine wameparalyze, ni hao mamizimu. Lakini unapopata tatizo kama hilo, ukienda kwa mizimu kuulizia, wanasema babu yako amekupenda sana, amekupenda sana. Mtu aliyekupenda ati anakukata na kidole, mtu aliyekupenda anakung'oa na jicho, mtu aliyekupenda anakupiga uparalyze, mtu aliyekupenda anachukua ufahamu wako, unakuwa kichaa, unatembea bure bure, amekupenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anakuja anasema nakupenda, na hilo jina ndio jina la ukoo wetu, hilo jina ndio jina ambalo lilikuwa linashika miliki hii, linatawala hii kata. Hilo jina ni jina la uchifu, chukua wewe. Ukichelewa anakukata mkono, chukua wewe. Ukichelewa anakutoa mguu, chukua wewe. Ukichelewa anakutoa jicho, chukua wewe. Anakupenda eti. Lakini anapokuja, kama hujui, kama huna ufahamu nini maana ya upendo, nawe unaona wivu. Na kwa kule kijijini, kwa sababu hawajui nini maana ya upendo, kama vijana, kama wazee wamezaliwa kijana mkubwa na mdogo, wa kiume wote, yule aliyetangulia kuzaliwa akipata hilo jina, yule mdogo anajua, kumbe uko familia yetu ndio jina hilo linapita. Kwa Likitoka kwa kaka litakuja kwangu, hilo jina la ukoo. Kwa hiyo kaka yake akiishi miaka mingi naye ameshakuwa mtu mzima, ameoa, anaenda kwa wachawi amuue kaka yake afe, maana kaka yake asipokufa yeye hawezi kupata lile jina. Kwa hiyo anaenda kwa wachawi amuue kaka yake ili lile jina lije kwake naye apitie yale mateso. Au lile jina likimpata mdogo, kaka yupo, kaka anachukia. Kwa nini apate jina la babu na wakati mimi mdogo mkubwa nipo? Anaenda kwa wachawi anamuua mdogo wake ili apate hilo jina. Lakini hilo jina, kama huyo mwenye asili ya jina lake alikuwa na kansa iwe ya jicho au alikuwa na pumu au na kifua kikuu, hilo jina unakuwa na afya zako, unaambiwa kabisa jina linakutaka. Ukishalipata, ukishafanywa ibada, ukishabatizwa ubatizo wa kipepo ule, ukishabatizwa kule wanaita kutambika. Ukishatambikwa, ukishapewa jina, ukishafanyiwa hiyo ibada, utaona kama yule mzee wa kwanza mwenye jina alikuwa na kansa ya jicho, utaona jicho linaanza, jicho linaanza, na jicho moja linakufa. Kama alikuwa na pumu, unaona wingu kidogo hautoki nje. Wakipita wazee waliokupa lile jina, makuhani hao wa kimizimu, wakishakupa lile jina, kwa sababu wao ni wazee wa siku nyingi, wanajua historia ya mwenye jina. Kwa hiyo watakuja kukagua, je, hilo jina ni kweli au umeliparamia? Kama ni kweli hilo jina lilikuja kwako kihalali, watakukuta na zile dalili sasa za yale mateso, matatizo. Utaanza. Wakija pale hawakuiti tena jina lako. Kama ulikuwa John, sasa umepewa lile jina, yule mtu alikuwa anaitwa Kifagio. Wakija, hoji Kifagio upo? Kama wanakuja wakati wa mawingu, kwa sababu wanajua Kifagio mwenyewe alikuwa atoki wakati wa mawingu. Wanakuta anasema, ah, kweli, yani wewe yani mwenyewe kabisa. Sasa Kifagio hajafa, Kifagio anaishi, ni huyu hapa yupo. Wanamuinua yule aliyekuwa na pumu, aliyekuwa anateseka makaburini, wanamuinua, wanamleta duniani, alafu wewe wanakupeleka kule. Wanasema, ah, hajafa, anaishi, anaishi. Wanaongea kilugha, oh, kapanga koneka kenzeruka. Wanatamba. Na wewe ukisikia wanatamba kwa ajili yako, nawe unatuna, unasema, ah, wazee. Na mimi sasa nimeshakuwa kwa wazee. Kweli wazee wamenipenda. Kesho jicho. Jicho. Wanasema hivyo hivyo, mwenye jina lake ni hivyo hivyo, alikuwa na aliumia, alipata, alibaki na jicho moja, alikufa na jicho moja, na wewe mpaka linakufa. Ni hivyo hivyo. Amekupenda sana, amekupa kila hali yake, amekupenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wasiojua tafsiri sahihi ya upendo, wakikutana na mambo kama hayo, wao wanaona wamependwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na watu wasipojua tafsiri sahihi ya upendo, wakikutana na mambo yanayoharibu maisha yao, hawawezi kupinga, hawawezi kukataa, kwa sababu hawajui upendo sahihi. Hata huo upendo wa shetani, upendo wa uongo, upendo unaotaka maslahi, upendo unaotafuta tija, upendo unaotafuta kujinufaisha mwenyewe kwa huyo anayesema kwamba anapenda. Huo upendo watu wasipojua upendo wa kweli uliokuwa katika Kristo, hawawezi kuukataa huo upendo wa uongo. Na ndio maana upendo umekuwa gharika, upendo umekuwa silaha, upendo unaua vijana, upendo unaua wazee, upendo unaua watu wazima, upendo unaua wanandoa, upendo unaua wasomi, upendo, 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 upendo. Upendo umebadilishwa huko. Ukianza kusoma Kiingereza labda watajua una akili sana, kwa sababu sasa unasoma, unaenda nje ya nchi, unasoma, unasoma, ha. Na upendo unakuharibu. Hao waliosoma ambao wanategemea waongoze nchi wanaongea mambo ya upendo Kiingereza. Mwanaume mwenzake anamwambia I love you, I love you. I want to marry you. Oh, don't worry. Ah, hakuna shida, hakuna shida. Nataka kukuoa. Sasa mimi mwanaume unanipenda, unataka kunioa. Oh, hamna shida, hamna shida. Wanaoana. Wamependana, wamependana, wana ujasiri wa kuoneshana mbele ya wazazi hao, mbele za watu kwamba wanapendana. Wana ujasiri, wanataka nao waingie madhabahuni waoneshe pendo lao, wanaume kwa wanaume waoneshe pendo lao, wao kwao ni pendo. Tumependana, moyo wangu umempenda, kwa nini msinipe kibali mnibariki mbele za Mungu na mimi niishi? Ni pendo tu kama mtu na mke, na mimi nimeamua kuwa mke na huyo ameamua kuwa mume, ni Upendo. Wanaandamana, wanataka waingie mbele za Mungu kwa akili ambayo hata mbwa hajawahi kuwa nayo, hata ng'ombe hajawahi kuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ng'ombe ukimpeleka kumpandia ng'ombe dume mwenzake, ng'ombe dume ukimchukua anajua unanipeleka kwa jike. Anajua unampeleka kwa jike. Ukimpeleka kwa dume anashangaa, anasema huyu mwenye huyu bosi wangu, huyu bwana wangu vipi? Haya mambo hayaendagi. Shetani kutumia neno upendo anaanza kuharibu fikra za watu. Watu wanashindwa kuwa huru, wanashindwa sasa kutembea katika upendo halali, wanashindwa kumjua Mungu, wanashindwa kuingia katika pendo halisi kwa sababu dunia inatoa pendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika Injili ya Yohana, ngoja nikuonyeshe kitu kidogo hapo. Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana, kuna kitu hapo Roho Mtakatifu ananisemesha. Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 27.
Injili ya Yohana 14:27.
Naam.
Amin na waacheni, amani na waacheni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Naam.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe naoga. Amani yangu mimi nawapa. Msifadhaike kwa sababu nitoavyo mimi. Yesu anasema nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka tujifunze nini? Anataka tujifunze nini hapa? Anataka tujifunze kwamba wakati mbingu zinapotoa na ulimwengu unafanyaje? Unatoa. Anataka tujifunze nini? Kila kinachokuja mbele yako unatakiwa ukitazame katika ufahamu halisi ili ujue kwamba hili limetoka mbinguni au limetoka ulimwenguni. Hili limetoka kwa Mungu au limetoka kwa Ibilisi. Kwa sababu Yesu hakulopoka aliposema kwamba nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Alikuwa na maana katika mambo yanayokuja kwenye maisha yenu lazima muyatafakari, kwa sababu yanaweza kabisa kutoka ulimwenguni. Na kila linalotoka ulimwenguni linatoka kwa yule muovu, maana yeye ndiye aliyejifanya kuwa mkuu wa ulimwengu baada ya kushindwa kuishi mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tutazame upendo unaokuja mbele yetu ni upendo wa dunia au upendo wa ulimwengu, upendo wa ulimwengu au upendo wa mbinguni. Huu upendo ni upendo kutoka kwa Mungu au ni upendo kutoka kwa shetani? Kabla hatujapokea na kabla hatujatoa, tunapotaka kutoa jambo lolote, kutoa neno, kutoa tamko, kutoa kauli, kutoa hisia za mioyo yetu, kutoa maamuzi, kutoa chochote kutoka ndani yetu, lazima tujue kutoa jibu. Tunapoulizwa kutoa jibu, unapoulizwa na ndugu yako kutoa jibu, unapoulizwa na mke wako kutoa jibu, unapoulizwa na mume wako kutoa jibu, unapoulizwa nani kukupate. Unanielewa vizuri? Shetani anachowinda ili mradi kila anachotoa kikupate, kikikupata kinakuharibu. Hata kama haujui kwamba unacho, hata kama haujui kwamba kimetoka wapi, ili mradi unacho. Ukikaguliwa, ukikutwa unacho, lazima kikuharibu, lazima upatikane na ile hatia kuwa nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo vitu tunavyozungumzia nini? Hivyo vitu tunavyozungumzia ni hali tu, ni ufahamu ndani ya mtu, ni maamuzi ndani ya mtu, ni maisha ya kila siku ndani ya mtu, ni mitazamo ya kila siku ya ndani ya mtu. Hiyo mitazamo iliyokuwa ndani yako inawaza kwa ufahamu kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu au kutoka kwa Ibilisi? Hizo hali za ndani yako, namna unavyotafakari, namna unavyoamua, unafanya nguvu ya kutafakari kutoka wapi? Hayo Mifumo ya kuzimu, umekutwa na nyara za kuzimu, lazima uwajibike. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo haijalishi uliomba, haijalishi ulipewa, haijalishi umepataje, haijalishi unajua kama unavyo au hujui, lakini ukikutwa nacho lazima ukamatwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima upatwe. Si sawa Mungu akakukuta na utakatifu alafu akamwambia shetani mchukue mtu huyu, ni sawa? Si sawa Mungu akikuta na ufahamu wa wana Mungu alafu akamwambia shetani, hebu shetani mchukue mtu huyu, na wakati wewe umejitabisha mpenda Yesu katika maisha yako, alafu Yesu akutoe bure bure aseme shetani mchukue mtu huyu, si sawa? Si sawa. Lakini si sawa ukakutwa na mali za shetani, ukakutwa na nyara za shetani, alafu Yesu akamng'ang'ania akasema shetani nipe mtu huyo, si sawa kupewa mtu huyo shetani. Na sio sawa mtu anapoguswa na roho ya shetani kupewa mtu huyo Mungu, sio sawa. Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana dunia inatoa, na ndio maana dunia inafundisha watu, na ndio maana kuna hali zinawapata watu, na ndio maana kuna maisha watu wanayo wanaishi nayo, kwa sababu dunia inatoa, lakini inatoa kwa upendo. Kila kitu kinachokuja hata kama kibaya hakiji kwa umbo la ubaya, kinakuja kwa umbo la upendo. Shetani anapofanya vita katika hali yoyote, hasemi kwamba nataka nikuzuru, anasema nataka nikutetee, anasema nataka nikuokoe, anasema nataka. Watu wengine wakienda kwa wachawi, wanasema unahangaika na umaskini mpaka lini? Unahangaika na umaskini mpaka lini? Mbona hata kwenye Biblia imeandikwa yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi. Chukua mtoto wako mmoja, mtoe, watoto wako utakaozaa wengine waneemeke. Si andiko hilo? Mimi nakupenda na kusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Imeandikwa. Mtu akizubazuba anajua kweli imeandikwa. Imeandikwa, anamtoa mtoto mmoja kama ana watoto 6 ili anasema shetani umenisaidia. Alafu anakamatwa anaenda jehanamu kwa sababu amedanganywa na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika mambo yote shetani hampendi mtu. Shetani hampendi mtu. Shetani hata akijitoa kumsaidia mtu, kumpa magari, kumpa nyumba, kumpa maisha mazuri, shetani hampendi mtu. Kwa sababu kila anachofanya shetani anafanya kwa hila. Shetani anafanya kwa hila. Shetani anaweza kumkutanisha mtu, anaweza kumkutanisha mtu na mtu mwenye uwezo wa kumsaidia ili aende jehanamu. Shetani hampendi mtu. Shetani anaweza akamfanya mtu aone kwamba amepata msaada ili huyo mtu ajisahau, baada ya kujisahau ili aende jehanamu. Shetani hampendi mtu. Hata kama anaingia gharama kubwa kwa ajili ya mtu, hampendi mtu. Shetani anapoingia gharama kwa ajili ya mtu, anasema naingia hizi gharama kwa sababu nakupenda. Lakini kiasili aingize gharama kwa sababu anampenda mtu, anaingia hizo gharama kwa sababu anamchukia. Kwa sababu shetani anajua kwamba yeye ameshahukumiwa jehanamu na wote watakaomtii wataenda jehanamu motoni milele. Sasa kama anapenda mtu angesema kwamba msinifuate. Shetani kama anapenda mtu angesema msinifuate, ishini maisha ya utakatifu, ishini maisha safi, kwa sababu mimi nilikuwa na kiburi, mimi shetani nilikuwa na kiburi. Angesema, angejitambulisha, mimi nilikuwa na kiburi na kiburi kilinigharimu, nilikuwa sikumwamini Mungu, Mungu akanihukumia jehanamu ya moto, kwa sababu Mungu hakutengeneza jehanamu ya moto kwa ajili ya mtu hata mmoja. Mungu alitengeneza jehanamu ya moto kwa ajili ya hukumu ya shetani na majeshi yake waliomtii siku ile na kumwasi Mungu. Basi anachofanya shetani ni kuwadanganya watu leo, kuwadanganya ili wamtii, ili wale watakaomtii wateseke kwenye ile jehanamu ya moto pamoja naye. Lakini hao watu Mungu hakuandalia moto. Mungu ametuandalia uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mungu ametuandalia upendo siku zote. Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Mungu hapendi mtu hata mmoja apotee. Mungu anatupenda. Anayetengeneza jehanamu ya moto, aliyetengeneza jehanamu ya moto, aliyetengenezea jehanamu ya moto ni shetani. Mungu alimtengenezea shetani mahali pale kwa hasira, kwa sababu alikuwa mwasi, kwa sababu amemtukana Mungu, kwa sababu amejivuna. Shetani anatumia mbinu kushawishi watu kwa upendo, kana kwamba anawapenda, ili wajisahau wa watu, wastarehe kwenye upendo wa shetani, wastarehe kwenye maisha ya shetani, ili kesho wajue uongo wakiwa jehanamu, kumbe ulitudanganya. Wamwambie shetani, kumbe ulitudanganya. Lakini Kama maji kama nini, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Ule mzinga ndio Mungu, kama Mungu alivyo. Mungu ametulia pale pale. Mungu hawezi kusema kwamba kwa kuwa umetenda dhambi na kufukuza na kukataa toka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anabaki pale pale, ila makosa yetu na dhambi zetu ndio zinazotufanya tusogee mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio zinazotufanya Mungu asiweze kutuona kwa sababu ya hali tuliyokuwa nayo. Nini? Ni huo uovu. Lakini pamoja na hali hiyo yote tunayokuwa nayo, Mungu anabaki kutupenda tu. Mungu anabaki kutupenda. Na ndio maana tukitenda mambo mabaya tunatoka. Tumetoka kwenye mzinga, tumetoka mbele za Mungu, tumetoka kinywani mwa Mungu, tunatembea wenyewe, tunatembea wenyewe, tunatembea wenyewe. Tukiungama dhambi zetu na kutubu, tukirudi mbele za Mungu, tunamkuta Mungu yuko pale pale, tunaingia, tunaingia, tunaingia. Tunakaa, tunakaa. Tukiona mambo yamekuwa mabaya, tunaondoka, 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 tunaenda kupotea. Na ndio maana Yesu alitufundisha katika ile Luka 15 kwa habari ya mwana mpotevu. Bwana Yesu apewe sifa. Anatufundisha kuhusu mwana mpotevu. Anatufundisha kuhusu mwana mpotevu kwa sababu Mungu ndivyo alivyo. Kwa nikuonyesha hapo. Luka 15 kuanzia mstari wa 11.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Na
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa na wana wangapi?
Wana wawili. Wawili,
Wawili. Mdogo na mkubwa.
mkubwa.
Huo ni mfano. Walikuwa wako nyumbani kwao. Ndivyo. Ehe. Yule mdogo akawaza, akaona nitakaa hapa mpaka lini? Akaamua kufanya fujo. Akamwambia baba, haki yangu yoyote ambayo unajua ni sehemu yangu, kama ungekufa ungenipa, nipe kabisa niondoke. Babake akampa, yule akaondoka tena akaenda nchi ya mbali. Maana yake nini? Kwamba hao wana wawili ni nafsi mbili. Huyo mtu mmoja ambaye yuko nyumbani kwake ni Mungu. Ndio fundisho hilo, ni Mungu. Mungu ametulia. Hawa wana wawili ni nafsi mbili, wale waliomtii Mungu na wale wasiomtii Mungu. Wale wasiomtii Mungu ndio yule mdogo aliyesema mimi acha niondoke. Akaondoka akaenda nchi ya mbali, anasema na kule akaanza kuishi maisha ya uasherati, akaondoka. Kwa hiyo mtu asipomtii Mungu, mtu asipomwamini Kristo, mtu asipoamua maisha yake kujipatanisha na Kristo Yesu, anakuwa sawa na huyu mtoto mdogo, kijana mdogo aliyeamua kuachana na baba yake na kuondoka. Kumwacha Kristo ni kuondoka. Kuishi bila Kristo ni kuondoka, ni kwenda nchi ya mbali, ni kwenda kuishi maisha ya uasherati. Kuishi bila Kristo ni kuondoka kutoka nyumbani, kukinai mambo ya nyumbani. Akaamua akasema mimi naondoka. Huu ni mfano. Hapakuwa wakati ule hapakuwa na mtu huyo. Yesu alikuwa anawafundisha watu, amewafundisha watu wao kwa mfano wa kiufahamu, ili watu wapate kuweka ufahamu wao, wajue mambo yalivyo. Mambo yalivyo. Wakati yule kijana alivyoondoka, yule kijana kaka yake aliyebaki nyumbani, maisha yaliendelea. Ndivyo maisha yaliendelea. Baba hakuvunja nyumba aondoke. Yule aliyebaki nyumbani hakupungukiwa. Maisha yaliendelea kila siku. Ila yule aliyeenda kule ndiye aliyeanza maisha mapya. Yule aliyeondoka kule nchi ya mbali ndiye aliyeenda kuishi nchi nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiendelea hapo, hebu endelea kidogo hapo.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
Njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Njaa kuu iliingia nchi ile, naye akaanza kuhitaji.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Naam.
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyonona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, yule kijana akafunga mizigo yake akasema, baba, hebu mimi kama kuna sehemu ambayo kama ukifa umeniandika nipe kabisa, mimi nataka, nimechoka maisha hapa nyumbani. Aliyeondoka, fundisho ni nini? Aliyeondoka ni yule kijana. Aliyepata wazo la kuacha kwao ni yule kijana. Akabeba kila kitu chake akaondoka yule kijana. Manake nini? Wanaomwacha Mungu ni watu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaomwacha Mungu ni hao. Kama wanaomwacha Mungu, wanaoamua kumwacha Mungu kwenye maisha yao ni wewe, lakini Mungu bado anatupenda. Yule kijana akaondoka, akaenda kule akafanya vitu kibaya, hakuanzisha biashara wala nini, akafikia kwenye nyumba za madangulo, akaanza kuishi huko, akaanza kununua miili, akanunua huko, hela zikaisha. Lakini aliyeanza maisha mapya ni yeye. Tabu alizopitia amepitia kwa sababu ameamua, lakini maisha nyumbani yalikuwa safi. Kumbe sasa nyumbani kumejaa neema, baba ametajirika, baba amekuwa na maisha mazuri, mpaka watumishi wanaofagia mabanda ya mbwa na kuku wanakula mpaka vyakula wanatupa. Ile nchi aliyoenda njaa ikaja. Njaa ilikuwa katika nchi aliyoenda, sio kwao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Njaa ilikuwa kwenye nchi aliyokimbilia yule kijana, sio nchi ya kwao. Nchi ya kwao watumishi watumwa walikuwa wanatupa vyakula jalalani, watumwa walikuwa wanachagua vyakula, watumwa walikuwa wanapita juu ya viporo jalalani. Nchi ya kwao, nchi aliyoenda ndio iliyokuwa na tabu na kustarehe. Hizo tabu mtu atakutana nazo kwa sababu ya msingi wa mfumo na mfumo wa maisha ambao amechagua. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nchi iliyokuwa nje ya Kristo, hiyo nchi iliyokuwa nje ya Kristo, hiyo nchi ya mbali na Kristo ndio inaweza kuwa na matatizo. Hiyo nchi ndio ina faraka, hiyo nchi ndio ina visa, hiyo nchi ndio ina uongo, hiyo nchi ndio ina utapeli, hiyo nchi ndio ina nguvu za giza, hiyo nchi ndio ina maarifa yote ya nguvu za giza, hiyo nchi. Lakini ndani ya Kristo, katika nchi hiyo ambayo Kristo anaishi, katika nchi hiyo ambayo Kristo amewakomboa watu wake, amewaingiza hiyo nchi, hasara zimetupa nje, magonjwa yametupa nje, kutapeliwa kumetupa nje, kila aina ya chuki na kila aina ya uharibifu vimetupa nje. Katika nchi hiyo ya Kristo havipo. Na watu wakienda katika nchi ya mateso, watu wakimwacha Kristo, watu wakiamua kuishi maisha ya kwao wenyewe, Kristo anabaki kuwa wa kuaminiwa vile vile. Watu wakiamua kuishi maisha ya mateso, Kristo anabaki kuwa wa kustarehesha vile vile. Watu wakiamua kuishi maisha ya chuki, Kristo anabaki kuwa wa upendo vile vile. Watu wakiamua kuishi maisha ya hofu, Kristo anabaki kuwa mwaminifu vile vile. Anayefanya Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawepo mahali fulani lakini umesafiri. Sikiza nikufundishe kitu. Unaweza ukawepo hapo ulipo lakini umesafiri. Unaweza ukawepo nyumbani kwako lakini umesafiri. Unaweza ukawepo kanisani lakini umesafiri. Unaweza ukawepo ibadani lakini umesafiri. Umesafiri kwa namna gani? Umesafiri katika roho. Umesafiri kwa namna unachowaza moyoni mwako. Unawaza nini sasa hivi? Unaweza kuja kanisani alafu ukakataa kuingia kanisani. Unaweza kuja ibadani alafu ukagoma kufanya ibada. Huwezi kufanya ibada kwa sababu unaogopa. Unaogopa nini? Unaogopa kwa sababu hauna hela ya chakula. Hauwezi kusifu. Hauwezi kusifu vizuri. Hauwezi kuomba vizuri kwa sababu gani? Hauna hela, una uhitaji. Uhitaji unakufunga moyo. Muamini Yesu katika uhitaji wako. Muamini Yesu. Mwambie nimekuja tu, sijui nikitoka hapa itakuwaje. Wewe unajua kapo yangu ya unga, unajua kapo yangu ya mandazi, unajua ndoo yangu ya mafuta. Mimi nimekuja tu. Hey, nakuamini. Nimetoka kwenye kutindikiwa na njaa na shida, nakuja kwako Yesu. Ninachojua ni jambo moja tu. Napotoka hapa wewe unajua. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujitahidi kuingia. Lazima ujitahidi kurudi nyumbani. Haleluya. Lazima ujitahidi kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani kufanyaje? Kuleta moyo wako kwa Kristo kila saa. Kuleta moyo wako kwa Kristo. Mambo yanayokuja yanafanya mioyo isimpende Kristo. Dunia inapofanya vita inafanya mioyo isimpende Kristo. Watu wameokoka lakini vita inakuja kwenye mioyo yao, hawampendi Kristo. Hata hao waliookoka, watu walioamua kumpa Yesu maisha hawampendi Kristo. Hawampendi vipi? Waliamua kabisa kumtii Kristo. Wameamua kuokoka lakini hawampendi Kristo. Nini? Wanapungukiwa. Wanapungukiwa nini? Hawana pesa mfukoni. Kwa sababu hiyo hawawezi kumwabudu Mungu. Hawana pesa mfukoni. Kwa sababu hiyo hawawezi kwenda ibada. Hawana pesa mifukoni. Kwa sababu hiyo hawawezi kumpenda Kristo kiwango cha kuwa waaminifu. Na ndio maana siku hizi sasa kuna walokole dhahiri na wezi wanaiba. Wanaiba. Kwa nini? Hawawezi kumpenda Kristo kwenye mazingira ya pesa. Kwenye mazingira ya pesa hawampendi Kristo, wanaiba. Wezi. Wezi. Wanagushi nyaraka, wezi. Wezi, wanatakatisha, wezi. Wezi. Wanahujumu, wezi. Wezi. Wanafanya kila njia ya wizi wapate pesa, lakini makanisani wameokoka, ni wezi. Kwa nini? Katika swala la pesa hawampendi Kristo, hawampendi. Hawakuweza kumpenda Kristo. Wanapoona vile vinoti vyekundu, vile vikaratasi vidogo vyekundu, vile vikaratasi vidogo vyekundu vimepangwa pangwa hivi, vimefunga na mipira fulani, vimipira fulani vyenye rangi ya biskuti, wanaita si raba bendi, si raba bendi, mimi sielewi. Wanafungwa, wakishaona vile vinoti, alafu huwa vina harufu kali, vinanukia vile vinoti vikiwa vingi vingi. Wakishanusa harufu yake, hawampendi Kristo. Wanaangalia huku na huku, wanasema Yesu upo. Hata kama upo utajijua. Mimi siwezi nikaacha hizi hela kwa ajili yako. Hawampendi Kristo. Hawampendi Kristo. Na kwa kuwa dunia inawafundisha watu wasimpende Kristo, Kristo anapoteza nguvu zake. Kristo anapoteza nguvu zake. Wakristo hawana heshima. Wakristo hawaheshimiwi. Watu wanasema kanisa la siku hizi halina heshima, halina nguvu. Kwani kanisa ni nani? Kanisa ni wewe. Kama kanisa limekosa nguvu, kama kanisa limekosa heshima, ni kwa sababu wewe. Wewe pesa. Sababu ni wewe. Kama kanisa, kama mhubiri akaenda mahali wanapojiuza, akaenda mahali wanapouza miili yao watu, iwe mchana iwe usiku, akafika akashika Biblia akasema kwenye dangulo, wanaita madangulo, Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaojiuza wale kama ni makakapoa, wanaita makakapoa au madada poa, wakamsikiliza Bwana Yesu asifiwe. Wakasema acha longolongo wewe, sema una shilingi ngapi wewe? Njoo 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 njoo. Wanamsogelea kwa ujasiri. Hawaogopi. Hawaogopi. Kwa nini hawaogopi? Kwa nini hawaogopi? Hawaogopi. Kwa nini hawaogopi? Na wakati ile ni biashara ya kishetani. Ile biashara ya kishetani. Ile mtu kwa nguvu zake hawezi kufanya. Hawezi kufanya. Hawezi kufanya biashara ile mpaka awe na mapepo. Apate mapepo ya kumsapoti, ajidharau, asijiheshimu, asijipende, asijipende. Asijipende. Ndio afanye vitu kama vile. Sasa kama mtu mwenye mapepo, mtu anashika Biblia anamsogelea, watu wanasifu, wanapiga injili, anawasogelea anapita katikati yao, tatizo ni nani?
Kama mapepo anapita mbele ya huyu mtu anayesema ni mtumishi wa Mungu, anapita anasema una shilingi ngapi? Unasemaje? Unatakaje? Unatakaje? Unataka kuonja, unataka kununua? Mwenye shida ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio kanisa lipo na mambo yanaendelea kwa sababu gani? Vita inakuja ndani ya mioyo ya kanisa. Kanisa kupungukiwa kumpenda Kristo, watu kumpenda Kristo, Wakristo kumpenda Kristo. Kumpenda Kristo ni kitu cha msingi sana, kwa sababu vita ipo katika kupenda. Vita ipo katika kupenda. Shetani analeta chuki, analeta chuki, watu wamchukie Kristo, wawe na uadui na Kristo. Wakiwa na uadui wa Kristo, hao watu wanakuwa dhaifu kwa sababu hawana nguvu. Kwa sababu Bwana ndio nguvu za watu wake. Kristo ndio nguvu zetu. Kristo ndio nguvu zetu. Kristo ndio nguvu zetu. Pasipo Kristo hatuwezi kufanya jambo lolote. Katika Kristo kanisa haliwezi. Pasipo Kristo kanisa haliwezi. Pasipo Kristo Mkristo hawezi. Pasipo Kristo hatuwezi. Haya mambo sio ganga. Kama kuna mahali umeokoka, umeokoka huko, wamekwambia utegemee nguvu zako, wamekudanganya. Wamekudanganya. Kristo ndio uzalishaji wetu. Kristo ndio nguvu zetu. Kristo ndio amani yetu. Yeye ametupenda tangu mwanzo na ametuita tumtumikie kwa sababu ametuona kwamba bila yeye sisi hatuwezi. Yeye ndio nguvu zetu. Ametupa sharti moja tu kwamba tumpende. Tumpende. Watu wasipompenda Kristo wana uwezo wa kumtukana kwa hali yoyote. Kumtukana Kristo sio kusimama uwanjani kwako ukanyosha angani ukasema we Kristo mjinga sana, we Kristo we ah. Kumtukana Kristo ni maisha. Unanielewa vizuri? Kumtukana Kristo ni maisha, kumkana Mungu ni maisha, kukana Ukristo ni maisha. Tena zaidi yale sana yale unayofanya kwa siri, yale unayongoja giza ije, yale ndiyo maisha, yale ndiyo wewe. Vitu vyote unavyofanya ukiwa peke yako ndio wewe. Vitu vichache unavyofanya mbele ya watu sio wewe, kwa sababu mbele ya watu unaweza ukajikaza vizuri, lakini ukiwa chumbani kwako unaweza kufanya chochote. Na ndio maana mahusiano kati ya majirani na mke na mume ni tofauti. Kwa sababu majirani wanaonana wakiwa hadharani, mke na mume wanaonana wakiwa faragha, wanapata ujasiri. Kuna ujasiri mwingine ambao mume anamfanyia mke, mke anamfanyia mume wake kwa upendo, hajawahi kumfanyia jirani. Kwa ni tofauti, au baba au mama ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Vile unavyofanya ukiwa peke yako, chunguza sana yale maisha unayofanya ukiwa peke yako, ukiwa mahali usipojulikana, ukiwa mahali asipokujua mtu, ukiwa mahali pa ugeni, ukiwa mahali pa siri, huyo ndio wewe. Hayo unayofanya mbele za watu, huyo sio. Kwa Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupenda, ametutoa katika vita. Vita ilikuwa chuki. Anasema katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21. Wakolosai 1:21.
Kolosai 1:21.
Naam.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo mwanzo hapo, kamata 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 hapo mwanzo hapo. Roho Mtakatifu akupe cha kuondoka nacho. Hapo mwanzo hapo anasema
Mmefarakishwa tena adui katika nia zenu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanzo mlifarikishwa, mwanzo mkawekwa faraka ndani yenu, mkawa adui, adui na Mungu katika nia zenu. Nia zenu zilinia mabaya. Kutokana na nia zenu mkatambuliwa mbele za Mungu kwamba ni adui, mkawa maadui, mkawa na uadui kwa Mungu. Uadui umeanzia nia. Bwana Yesu apewe sifa. Uadui umeanzia nia. Nia ndio zilizoharibu asili yenu. Nia ndio zilizoharibu utambulisho wenu. Nia. Bwana Yesu apewe sifa. Nia. Nia ilipokuwa ya chuki, nia ilipokuwa ya hofu, nia ilipokuwa ya kukata tamaa, nia ilipokuwa ya kukana imani, nia ilitoa pendo. Nia ilitoa pendo lako Nia itakufanya uingie faraka na Mungu. Nia hii nia ndio imeondoa nia ya pendo, hii nia ya kumkana Mungu, hii nia ya kujitetea mwenyewe, hii nia ya kujisaidia mwenyewe, hii nia ya kujiokoa mwenyewe, kumwacha Mungu. Hii nia imemtafsiri Mungu kwamba hawezi. Hii nia imemtafsiri Mungu kwamba kwako sio mwaminifu. Hii nia ndio iliyokufanya uwe na uadui kwa Mungu. Kila aliyekuwa adui hakuwa adui na shetani, unanielewa vizuri? Kila aliyeonekana adui hakuonekana kwamba ni adui wa shetani, alionekana ni adui wa Mungu kwa sababu alijifananisha na shetani. Mtu anapotenda makosa amkosei shetani, anamkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anapofanya uasi amuasi shetani. Mtu anapofanya dhambi amtendi dhambi shetani, anamtenda dhambi Mungu. Hata damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ilituombea rehema kwa Mungu. Na ndio maana ile damu ilipomwagika haikwenda kuzimu, ile damu imeenda usoni pa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile damu ya Yesu ilipomwagika haikwenda kuzimu, kwa sababu shetani anaishi kuzimu, Mungu yuko mbinguni. Lakini Yesu alipotoa damu yake, ile damu ilipokingwa imeenda madhabahuni pa Mungu. Kwa sababu gani? Sisi tulimtukana Mungu. Ile sadaka ya nafsi zetu alilipwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile damu ya Yesu inanena mema mbele za Mungu, sio mbele za shetani. Shetani anabaki kuja tu. Unapookoka, unapomwamini Yesu, shetani anazidi kukushtaki. Anazidi kushtaki. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Shetani anazidi kukushtaki. Kila siku mtu ni wangu, huyu mtu ananitumikia mimi, huyu mtu ananitii mimi. Mungu hata anachoomba mtu huyu simsikilize. Mungu usimtoe katika tatizo hili mtu huyu. Mungu usimtazame mtu huyu. Shetani anaenda mbele za Mungu kukudai wewe. Anasemaje?
Waraka wa kwanza Petro,
Sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari
Nyenyekeeni chini ya mkono wa nani?
wa Mungu
Chini ya mkono wa Mungu. Mnatakiwa mnyenyekee chini ya mikono ya nani? Wa Mungu, sio chini ya mkono wa fedha, sio chini ya mkono wa dunia, sio chini ya mkono wa ganga na mizimu na uchawi. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Bwana pesa. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Huo mkono wa Mungu ndio hodari. Mkinyenyekea mfanyeje? Sikiliza vizuri.
ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana.
Upendo unaona mema tu. Upendo unafadhili. Kwa hiyo ukiamua kuokoka, ukiamua kumwamini Bwana Yesu, lazima umpende katika hali yoyote utakayokutana nayo wakati umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Umpende katika hatua yoyote utakayokutana nayo huyo Kristo Yesu wakati umeokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usitafute Yesu wa utajiri tu, japokuwa fedha na dhahabu na mali zote ni za Bwana. Hakuna mtu atakayeingia kwa Yesu akadumu, akampenda Yesu, akawa maskini. Hakuna. Kwa sababu kila anayemfuata Yesu amekuwa kanisa la Mungu. Hakuna kanisa la Mungu maskini. Unaelewa vizuri? Hakuna mtu aliyemwamini Yesu akawa maskini. Hakuna. Hakuna. Kama kwa watu wakimwamini Yesu angekuwa maskini, mimi ningekuwa maskini wa kwanza. Mimi ningekuwa maskini wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama watu wanaompenda Yesu, watu wakimwamini Yesu, wakimtegemea wanakuwa maskini, mimi ningekuwa maskini wa kwanza. Ningekuwa maskini mimi. Lakini nikiuhalisia sio maskini. Sio maskini. Sio maskini. Kiuhalisia mimi nina mali nyingi. Kiuhalisia mimi nina mali nyingi. Kiuhalisia mimi ni tajiri sana. Mimi ni tajiri sana. Mimi ni tajiri kiwango ambacho nimejaa, siwezi kuiba. Unanielewa vizuri? Siwezi kuiba. Ni tajiri kiwango ambacho mimi siwezi kuiba. Siwezi kudhulumu, siwezi kutapeli. Nini? Sihitaji. Na kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Sifanyi kazi. Lakini ni tajiri. Mimi ni tajiri. Ukinilinganisha na mimi tukianza hapa kuanza kupiga mahesabu utakuta mimi tajiri nimekuzidi. Mimi na familia na watoto na mke, watoto wangu wanasoma.
Wanaenda shule kila siku na nawapa hela ya shule kila asubuhi, nawapa hela ya shule, wanavaa vizuri, wanakula, wanashiba, wanasoma, wana akili nzuri, wanafaulu, wanakuwa kwanza. Hakuna mwanangu ambaye amekuwa mtu wa 10, hakuna. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna. Lakini asubuhi utakuta kukicha, asubuhi kama sijafika hapo nashughulikia mambo ya hapa hapa tu, niko hapo mjini, niko wapi, labda niko nyumbani, kuna mtu amekuja, mimi kazi yangu kuwekea mikono tu, uwe huru kwa jina la Yesu. Alafu sichukui hela hata 100, sichukui hela, ni bure. Nikichelewa nafanya kazi za bure, nikija hapa nakaa ofisini nafanya kazi za bure, ni bure, ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. Ni bure. Kama kuna mtu alishakuja kwangu nikamchanja 200, nikamwambia 200, 200 ya mshumaa wa ibada. Ni bure. Ni kila siku kwangu ni bure. Ni bure. Lakini kwa kuwa na Kristo sijapungukiwa. Naelewa vizuri? Sijapungukiwa. Na atukuzwe Mungu, sisi kanisa letu hapa pamoja ni wengi, sadaka ni za halmashauri. Wanachukua wenyewe, halmashauri ipo kamati tendaji, wanapanga na wanawapa mahesabu, wanapanga matumizi yao. Sisi hatuhusiki na sadaka. Kama tungepata fungu la 10. Lakini hapa tu Mungu atukuzwe. Tukisema wangapi wanatoa fungu la 10 hapa kwa uaminifu, hata robo ya kanisa kusanyiko hili, hata tukisema wote mrudi huku, mkikaa huku hata pale hamfiki. Wanaotoa. Hamtoi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba fungu la 10 hamtoi, sadaka ni za kwenu, alafu maisha yetu ni maisha yetu, lakini tuna kila kitu. Mimi nina kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nina kila kitu. Na saa nyingi nafanya, yani kila ninachofanya nafanya kwa ajili ya Bwana. Siwezi sasa kushika kibarua, siwezi kushika kibarua, siwezi kulima, siwezi kufanyaje. Japo hizo kazi kwa fanya zamani, siwezi kuomba kwa kwenda kuomba kazi sehemu nyingine. Kwanza tangu nilipookoka mwenyewe, kwa sababu kazi yangu nilikuwa nafanya nikaona haifai, nikaacha. Biashara zangu zilizokuwa nafanya nilikuwa hazifai, nikaacha, nikamwachia Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini naishi. Naishi. Na kila kitu. Na wanangu wanapenda. Sasa fikiria ajabu, wanangu wanapenda sana wakiwa watu wazima wawe wachungaji. Wanapenda kwa sababu uchungaji umewapa kila kitu. Wanapenda, wanamwona Yesu, wanatamani wote wawe wachungaji kwa sababu ni raha. Wanapenda, yani wanapenda, wanapenda. Maana yake nini? Haijawaathiri. Na leo vizuri, maisha yangu hayajawaathiri. Wamepata kila kitu, wamepata kila kitu, wamestarehe, wanaona raha, wanashangaa. Kuna ndugu zangu ambao wao wana kazi nzuri, kuna ndugu zetu wana kazi nzuri nzuri, wana mishahara mamilioni huko. Wanapenda wachukue wanetu hata kama likizo wakakae nao. Lakini wanetu hata wakienda wakikaa zaidi siku 3 wanalilia kurudi kwao. Wanashindwa kusema kuna nini pale? Kuna nini pale? Mkae huku mle chips sijui mle nini, mbona huku ndio mngekunywa soda kila siku? Hawataki, wanasema nataka nyumbani. Mama tufuate, baba tufuate, baba tufuate, baba tufuate. Hapa kuna maisha mazuri sana kuliko huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote ni nani? Ni Kristo. Sio watu. Sio watu, ni nani? Ni Kristo. Ni Kristo. Ni Kristo ndiye anayefanya tu mimi na nyumba yangu tustarehe. Mimi na nyumba yangu tustarehe. Ni Kristo. Tunastarehe kwa sababu ni Kristo. Kwa nini? Anaonesha uaminifu wake kwetu. Inakuwaje mimi sijui, ila kwa sababu yeye ametupenda ndio atuneemesha hivyo. Inakuwaje? Atukuzwe Mungu. Hakuna hata bajeti. Sisi kwetu hakuna hata bajeti. Mungu alivyotuneemesha. Hakuna hata bajeti tunaweza kupanga tuseme mimi na mwanangu na mke wangu na mwanangu basi. Lazima tupange na wageni. Basi apewe sifa. Watakuja usiku, watakuja mchana, watahitaji maombi, watakuja wakati wa chakula, watahitaji maombi, watahitaji ushauri, wapo nyumbani, tutakula, tutafurahi, tutanemeka, wanaingia na kutoka, Mungu ajabu. Lakini ukiona nimebeba begi, sio kama naenda ofisini, sio kwamba naenda jeshini au naenda shule, naenda kuwekea watu mikono bure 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 bure, safi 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 safi. Na Mungu ametupa kwa hiyo lazima tumtazame katika uaminifu wake kwamba yeye ndiyo upendo wetu. Yeye ndiyo upendo wetu na yeye ametupenda tangu mwanzo. Dunia inatushawishi, dunia inatushawishi, dunia inatuvuta mioyo, dunia, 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 dunia inatushawishi, dunia inatulazimisha tuone kwamba inatupenda. Tuamini mapendo ya dunia, hapana.
Kuweweseka kwa mapendo mengine. Utaanza kuweweseka, mbona mimi? Utaanza kuhesabu, mbona mimi sipendi, mbona mimi sipendi, mbona mimi sipendi. Shetani lazima aje, shetani lazima aje aguse moyo wako, aseme mbona wewe upendi, mbona wewe wanakutenga, mbona wewe unapata taabu, mbona wewe, mbona wewe, mbona wewe upendi. Lakini unatakiwa kumshinda shetani kwa pendo gani? Kwa pendo moja tu ambalo Mungu ametupenda mpaka akafa msalabani kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku moja shetani alinitokea, nikawa natoka bafuni. Shetani akasema hivi, wewe unajua duniani hapa kuna mtu aliyekupenda kweli? Mimi nikashika kigogo changu cha mnazi hivi. Mimi wakati mwingine ukinifumania peke yangu naweza kusema sasa huyu mchungaji huyu vipi? Nikasema mimi nikashika hivi nikasema sijui. Hilo siwezi kusema. Sasa nikaanza kutafakari ni nini? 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 Akaniambia tangu 2000 na wakati huo ni mwaka huu sasa, ni mwaka huu. Tushatoka kwenye mwaka mpya. Tangu 2015, 2015 ushapata rafiki wa kukupenda? Nikasema duniani hapa sijui. Upendwi. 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 Nachukiwa sana. Upendwi. Nikaanza nikajua hii ni vita. Mimi sipendi. Nikaanza kupinga. Sasa mimi napendwa sana, napendwa, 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 napendwa. Lakini ile hali kazini ndani yangu. Upendwi, napendwa, upendwi, napendwa, upendwi, napendwa, upendwi, napendwa, upendwi. Sasa mimi nilivyo huwa nachoamua kufanya mimi nafanya. Na wanangu wote wananijua. Mimi naweza nikatoka sehemu tu nikaja labda nikatoka nikaanza kupiga kelele tu. Neno lolote. Wanangu washanizoea kwamba naweza kufanya kitu chochote. Naweza nikatoka ndani nikaja mlangoni nikasema hey! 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 Nikaondoka. Wanajua hivyo. Naweza nikatokea jirani kwangu nikaja nikasema hey! Kwa hiyo sikio nikapanda pale uwanjani, napendwa, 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 napendwa. Kama mke wangu yupo ananipisha. Najua mambo yashabadilika. Napendwa, napendwa. Naingia ndani, napendwa. Shetani muongo. Yesu apewe sifa. Shetani muongo. Anataka kuniharibu moyo wangu kwamba sipendwi. Sipendwi kwa vipi? Na wakati mimi napendwa. Mimi na hakika napendwa. Kuna ushahidi gani kama unapendwa? Mimi sijui, lakini nina ushahidi mmoja kwamba mimi napendwa kwa sababu Kristo amenifia msalabani. Mimi napendwa. Napendwa. Ushahidi nilio nao ni kwamba jinsi hii, jinsi ya pendo, jinsi ya uaminifu, jinsi ya ubora, jinsi ya heshima ya Mungu, namna alivyoniheshimu Mungu akanipenda, akanipenda mpaka kumoyo, akanipenda, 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 akanipenda mpaka Bwana akakubali afe. Yesu amekubali afe kwa ajili yangu. Nitaje pendo gani? Mapendo.
Yesu apewe sifa sana. Dunia haiwezi kutusaidia. Haiwezi kutusaidia. Dunia ina mambo yake. Watu tunapokutana katika mwili, watu wanaweza kukuombea, lakini usipate upendo wa mwili. Watu wanaweza kusimama wakaomba kwa ajili yako. Baba, naomba kwa ajili ya Richard. Baba, naomba kwa ajili ya Laura. Naomba kwa ajili ya Mswahili. Naomba kwa ajili ya Amos. Watu wanaomba, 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 lakini usione dalili za kukupenda kwa mwili. Yesu apewe sifa. Shetani akiona kwamba hamna upendo wa mwili, kuna upendo wa roho, anakuja kwa akili ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tangu 2015 mimi sikumbuki. Sikumbuki, mnisaidie. 2015, 2021. Mimi sikumbuki. Kama mimi nilishawahi kualikwa nyumbani ya watu, nyumbani kwa watu. Mtumishi wa Mungu, sijui mchungaji, si nani. Karibu iwe Pasaka, sijui mwaka mpya, sijui Mapinduzi Day, Nyerere Day, nane nane Day, sikukuu nyingine gani? Mapinduzi, Nyerere Day, nane nane, mwaka mpya, Christmas, Pasaka, Idi, haijawahi. Haijawahi, yani ile karibu leo nyumbani na familia yako tuongee hivi. Haijawahi. Basi hapa sifa. Haijawahi kutokea. Mimi nikitoka kwa Jovin. Toka kwa Jovin. Jovin tunajuana siku nyingi. Huyu Jovin amenizaa. Bwana apewe sifa. Amenizaa. Lakini napo siwezi nikalizika nikasema mimi napendwa kwa sababu Jovin amenizaa, Jovin ananijua. Itakuwa ni mdanganyi. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa. Kwa kama ingekuwa ni mtu wa mwili au ni kigezo kikubwa sana. Hata tena nimekumbuka. Hata shetani siku alipotokea kusema kwamba upendwi, angenileta hapa, angeweza kunishambulia. Kweli sipendi. Miaka 6 sina rafiki. Sijawahi kuambiwa nyumbani kwa mtu karibu, lakini hayo mambo yapo tu, dunia inafanya watu. Mimi sikuzoea mambo hayo. Yaani hajawahi kunipata, hajawahi kunipata. Sasa upendo ni nini? Upendo si hivyo vitu hivyo tu. Mbona kwangu hamna? Kweli sipendi. Sipendi. Ni uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni uongo. Ni mambo madogo, ni mawazo ya kibinadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa katika Kristo hautakiwi uwaze hivyo. Hautakiwi uwaze upendo unaopokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Upendo unaopokea utakuponza. Upendo unaoona mitaani humo utakuponza. Upendo unaoona, unaosikia maredioni kwenye mitandao utakuponza. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo unaoona unatoka mifukoni utakuponza. Siku upendo ukipungua utahisi upweke, utahisi ukiwa, utahisi utupu. Huo upendo ni mbaya sana. Upendo unaosikia kwenye nyimbo za sauti na miruzi na filimbi na ngoma ni mbaya. Katika mambo yote hayo sio mabaya kufanyika, lakini afanyike katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Tafuta upendo unaotoka kwa Mungu katika Kristo Yesu. Huo upendo ndio unaotusaidia sana. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15.
Yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini? Dunia. Mtu akiipenda dunia, mtu akiipenda dunia. Mtazame jirani yako, mtazame jirani yako. Mtazame jirani yako. Tayari namtazama. Watu hawapendani. Hawapendani, watu hawaangaliani. Hawapendani watu. Upendo unaleta uaminifu. Kama umwamini mtu huwezi ukampenda. Sababu najua nikimwangalia sawa sawa, ataona ile kovu yangu ya hapa, atajua, atakuja kutangaza kumbe na uso una kovu mbaya. Kwa hiyo ngoja nimtazame kidogo. Huyu sio mtu wa kumtazama macho mawili. Hafai. Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unaleta hofu. Hofu. Mwambie mtu mtazame jirani yako sasa, mwambie. Mtu akiipenda dunia Kumpenda Mungu,
Hawezi kumpenda Mungu.
maana vyote vilivyo katika dunia,
Maana vyote vilivyo katika dunia,
tamaa ya mwili, tamaa ya macho, bea we bea, upo kweli hapa? Mwangalie jirani yako, mwambie tena, umekuja na mgeni alafu unamkaushia. Jamani. Lumanyika, jitahidi rafiki yangu. Jitahidi. Jitahidi Lumanyika. Nakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Atuanze serious, serious. Mtu akiipenda dunia
Mtu akiipenda dunia
hawezi kumpenda Mungu,
hawezi kumpenda Mungu,
kwa sababu kila kilichomo katika dunia,
kwa sababu kila kilichopo katika dunia, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Mungu.
tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Mungu. Na hiyo dunia, na hiyo dunia, na mambo yake yote vinapita, ila Baba na upendo uliomo ndani yake unadumu milele milele.
Na hiyo dunia, na hiyo dunia na mambo yake yote vinapita, ila Baba na upendo uliomo ndani yake unadumu milele milele.
Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ujasiri wa kukataa mabaya, ujasiri wa kuipinga hofu duniani humu, ujasiri wa kuishi kwa amani na furaha duniani humu, msingi wake ni kumpenda Kristo. Bwana apewe sifa. Haya mambo yamefungwa katika msingi mmoja, yani upendo. Na huu upendo ni kwetu kwa Kristo. Tunapompenda Kristo, tunampenda Kristo kiwango ambacho tuko tayari kuingia gharama yoyote. Bwana apewe sifa. Tunampenda kiwango ambacho lile pendo linatulemea. Lazima pendo letu kwa Kristo litulemee. Lazima pendo letu kwa Kristo liwe mzigo. Pendo lako kwa Kristo lazima likutabishe. Pendo lako kwa Kristo lazima likukoseshe usingizi. Pendo lako kwa Kristo lazima likuumize. Bwana apewe sifa. Lazima pendo la Kristo likutengeneze. Kama vile unavyoenda mahali fulani, unaenda ukiwa dhaifu, unaenda kama zahanati, kama maabara sijui wapi, dispensary, wasijui wapi, wanakuambia umegundulika sina nini na sina kitu gani. Sasa hapa unatakiwa upate ile inayouma uma sana, ile mpaka ganzi ganzi ile. Kristapeni, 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 upate Kristapeni moja. Hiyo huyo ni jamaa mmoja huyo, sijui ni enia huyo. Ni enia wanachomaga Kristapeni. Na mimi nimo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wanakuambia weka. Weka nyama. Shusha mkanda. Kama unang'ata meno ng'ata, ila usibane nyama. Sindano hiyo unasema hamna shida, lakini shida ipo. Pa! Dawa hiyo. Fa! Spiriti hiyo. Cha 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 cha. Ili upate nafuu uumie. Bwana apewe sifa. Uumie. Na ndio maana wengine wanakamatwa. Mimi sitaki sindano, naogopa sindano. Nasema we, bila sindano hii hapa hauwezi kesho kwenda shule. Weka, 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 weka nyama. Cha! Baba sikupendi, baba sikupendi. Umenishika, umenishika. Utanipenda kesho. Ukiwa vizuri utanipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ili upate nguvu, ili upone uumie. Ili pendo la Kristo lizae matunda kwako, lazima uumie. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna vitu rahisi rahisi. Mungu akatupenda, akatupenda, akatupenda kiwango ambacho akatoa uhai wake, akaumia, akaumizwa msalabani kwa ajili yetu. Na sisi kwa njia ile ile ambayo yeye ametupenda, tukitaka tumpende na tudhihirishe upendo wetu kwake, lazima tuumie. Tuumie katika ratiba zetu kwake, tuumie mioyo yetu katika mambo yote yanayomfanya yeye awe bora. Tuumie. Tuumie ili tuoneshe kwamba tunampenda, lazima tuumie. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ili pendo letu kwake litulemee, pendo letu kwake, pendo letu kwake lituvujishe jasho, pendo letu kwake lituhenyeshe, na sisi tuhenye kidogo, tuhenye kumpenda. Tunahenya kumpenda wakati ule ambao Wanapolaumiwa wanaona ni kweli. Wanakuja wengine wanaenda kwa wachungaji zao, wanasema sasa mchungaji, mimi bwana naomba kanisani tu nije Jumapili tu. Kwa nini? Nilipokuja kanisani kuna kitu fulani kilienda sio vizuri. Kwa jana kwa kitendo cha kuja kanisani hapa nilipata hasara. Nilipata hasara. Kwa hiyo siwezi kupata hasara tena kwa ajili ya Kristo. Naomba nije Jumapili tu. Nilipata hasara. Nilipata hasara. Nilikosa tenda kubwa sana pale ofisini kwangu, nikaja kanisani jioni, mtu akaja. Shetani tu anataka kujua moyo wako ukoje. Unampenda Bwana, unapenda kazi yako, unapenda ofisi yako, unapenda mambo yako, unampenda Bwana. Yesu aliyokuokoa amekuokoa katika mwili, katika mwili. Bwana apewe sifa. Amekuokoa ukiwa na kazi, amekuokoa ukiwa na ofisi, amekuokoa ukiwa na ndoa, amekuokoa na mambo yote unayo. Lakini amejua tu atakutumia, na katika hali hiyo hiyo ulio nayo yeye atajitukuza. Yeye anakujua, hajabahatisha. Akawaokoa kina Petro wakiwa wavuvi. Akawaokoa kina Petro wakiwa wavuvi. Watu wanaovaa ma-t-shirt, wavuvi hawavai nguo yenye vifungo kama hii. Wavuvi wanavaa ma-t-shirt yenye kola za duara. Hawavai vifungo kwa sababu wakati mwingine huwa nyavu zinanasa baharini. Nyavu zikinasa, huwa nyavu zinanasa vitu vyovyote. Wanaweza wakaenda kule wakatoe nyavu. Kwa bahati mbaya nyavu ikaja na mawimbi, ikaingia kwenye kifungo, ikazungusha naye ikamnasa, akashindwa kujitoa, akafia huko. Kwa hiyo hawavai vitu vinavyoweza kushikashika. Wanavaa matisheti yasiyokuwa na vifungo. Yale matisheti kwa sababu yanaloa muda mrefu yanakuwa mazito, utakuta yanachomoka huko. Kwa hiyo wavuvi unakuta saa zote mabega wazi, watembea huko matisheti mpaka huko. Kama huko duniani watu wale wanaotania wanasema mama nyonye mpaka huko, mavifua wazi watembea matisheti yao mama nyonye. Katika hali hiyo hiyo mama nyonye, Yesu akasema wewe njoo, wewe uliyevaa huo mtisheti uliyefika huko. Wakati Petro anakwenda akapandisha mikono hivi ili lisianguke, asiende kitumbo wazi. Bwana ni mimi, ni wewe, njoo, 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 njoo. Achana na mambo ya nyavu, nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Wakati Yesu anamwambia nitakufanya uwe mvuvi wa watu, alijua kuna wanasayansi, alijua kuna wanafalsafa, alijua kuna wasomi, kuna watu wenye elimu, kuna watu wenye nguvu ya dini, lakini akamtoa huyu asiyejua kitu, akasema hivyo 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 ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu ni mwenye kuheshimiwa sana mbele zangu, kwa sababu nimekupenda, na katika pendo langu nitakuwa mwaminifu wangu kwako, nikutoe katika tabu ulio nayo, katika hali unayopitia, ili wapate kunijua mimi ni Mungu ninayeinua wanyonge. Katika hali yako hiyo hiyo nimekupenda, mimi nimekupenda, nimekuita, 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 nimekuita. Pale tulipokuwa na nguvu, tulipokuwa dhaifu, ndipo tulipokuwa na nguvu. Wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado waovu. Mungu akaonesha pendo lake kwetu. Ametupenda tulipokuwa dhaifu, ametupenda tulipokuwa na mapepo mengi, ametupenda tulipokuwa na dhambi nyingi, ametupenda tulipokuwa hatufai kabisa, ametupenda tulipoingia katika majukumu. Tuna ndoa zetu, tuna familia zetu, tuna watoto wetu, tuna kazi, tuna mabosi wanatudai, lakini ametuokoa katika hali hiyo kwa hekima yake na upendo wake. Hawezi kusababisha sisi tuteseke tuwe hatufai kabisa kwa sababu yeye ametuita. Hawezi kusababisha sisi tufe aibu, tufe aibu, tugaragae, tugaragae kwa sababu ametuita. Katika mwito wake ulivyo mkuu na katika pendo lake, tukiwa waaminifu kwake, yeye alichokusudia kwetu ni kutunyanyua katika ule utukufu usiopimika, utukufu usioelezeka, utukufu usioneneka, kutupandisha juu. Ni kwa sababu ametupenda. Yeye ametupenda, amefanya yote hayo kwa sababu ametupenda. Sababu ni pendo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kupenda dunia na akanipenda mimi. Mtu hawezi kupenda dunia akipenda na akampenda Kristo. Mtu akipenda dunia kumpenda Kristo hauwezi kukaa ndani yako. Kwa hiyo chagueni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Chagua moja, chagua moja, chagua moja, ama dunia ama Kristo. Na kwa kuwa ushapata neema ya wokovu, wewe ni mtu aliyechagua moja. Umemchagua nani? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umemchagua nani? Umemchagua nani? Hamjui mliomchagua. Umemchagua nani? Umemchagua nani? Aliyemchagua Yesu aseme kwa ujasiri. Umemchagua nani? Umemchagua nani? Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tumemchagua Kristo kwa sababu tumeitwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tumemchagua Kristo kwa sababu yeye tunajua sisi ametupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Tumejua pendo lake. Kwanza tumesikia Injili. Tumesikia Injili kwamba Mungu ametupenda, ndio maana akamtoa Kristo afe kwa ajili yetu. Na sisi tumejua maana ya pendo, kumbe ametupenda akafa msalabani. Baada ya kujua kwamba ametupenda akafa msalabani, tumekubali. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi Wokovu wetu sisi, hali yetu, haya maisha yetu tuliyochagua katika Kristo Yesu yametokana na ufahamu tulio nao. Ufahamu tulio nao ni nini? Kwamba tumejua nini? Kwamba Mungu ametupenda kiwango cha kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kama Mungu ametupenda na kiwango cha kutoa uhai wake kwa ajili yetu, hawezi kutuacha tuaibike. Hawezi, pamoja na magumu yoyote, pamoja na hali yoyote, pamoja na vitisho vyote vya adui, huyu Mungu hawezi, aliyetupenda mpaka kufa, hawezi kutuacha tudhalilike. Acha woga, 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 acha woga. Unanielewa vizuri? Acha woga. Hakuna mauti, hakuna aibu, hakuna misiba, hakuna mahangaiko. Hata kama leo uelewi inakuwaje, usiogope, usiogope. Yesu ameshatupenda mpaka kafa. Hakuna, hakuna, hakuna. Ni kutoka, ni kutoka. Tumeshatoka. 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 Hawezi kutupenda mara mbili. Hawezi kutupenda mara mbili. Unaelewa vizuri? Na hakuna kitu kingine chochote. Hakuna kitu kingine chochote kitakachoweka ujasiri ndani yako kwenye maisha haya isipokuwa ni kujua tu kwamba Yesu amekupenda. Uaminifu wako kwake utabaki pale unapojua kwamba yeye amekupenda. Usifikiri tangu ulipookoka dunia inakaa kimya, kuzimu haikai kimya. Kila siku inaongea habari zako, kila siku inakutafuta. Ikikosa wewe inapitia mke wako, ikikosa wewe inapitia mume wako, ikikosa wewe inapitia watoto wako, ikikosa wewe inapitia kazi yako, ikikosa wewe inapitia hali yoyote ile, ikikosa wewe inapitia moyo wako, ikikosa wewe inapitia mazingira unayoishi, majirani zako, ili mradi tu ikupime moyo wako, moyo wako. Na hapo hauwezi kuchomoka kama hujui kwamba Yesu amekupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hauwezi kutoka. Kila siku ni vita, vita kila siku. Vita hii inakupiga moyo. Vita inakupiga moyo. Wakati tunaimba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Shetani anakuja kunong'oneza sikioni. Apokee sifa. Apokee sifa, utakula nini? Apokee sifa. Apokee sifa yeye aliyeshindwa kukupa unga. Apokee sifa. Apokee sifa yeye asiyeweza kushughulikia ndoa yako. Apokee sifa. Apokee sifa yeye aliyefanya mtaji wako ushuke. Apokee sifa. Apokee sifa yeye asiyeruhusu upandishwe cheo. Mwaka wangapi? Apokee sifa. Apokee sifa. Hakuna sifa hapa. Hakuna sifa hapa. Hakuna sifa hapa. Kiwango cha kushinda hizo vita katika mambo yote unayosikia moyo mwako ni kuweka upendo wa Mungu, kuruhusu upendo wa Mungu ndani yako. Lazima ujue kwamba Yesu amekupenda. Yesu amekupenda, lazima ujue. Mambo yote, nguvu zote, hila zote, kazi zote, kesi zote, mashtaka yote yanayokuja, vita vyote kwako, yanakutaka ujue jambo moja tu, kwamba Yesu amekupenda. Na kama amekupenda, amekupenda katika upendo wa milele, upendo ambao hauwezi kuchujuka, hauwezi kupauka, hauwezi kuharibika. Huu upendo Yesu amekupenda kiwango ambacho amekufa. Kama amekubali kufa, hawezi kunyamaza njaa ikuue. Kama yeye amekubali kufa ili akutoe kwa shetani, hawezi kukuacha kwenye mauti ya njaa, hawezi kukuacha kwenye mauti ya magonjwa, hawezi kukuacha kwenye mauti ya hiyo aibu unayopitia, hawezi kukuacha. Hayo ni mambo shetani anakuuliza tu, je, unampenda? Je, unampenda? Je, unampenda huyu Yesu? Unaamini kwamba anakupenda? Basi apewe sifa. Na ndio maana kanisa limeachwa kwa mtu aliyependwa, aliyependa. Kanisa limeachwa kwa mtu aliyependa. Wakati Injili ya Yohana hivi, ngoja nikuoneshe. Kwa kitu kimekuja. Kimekuja, kimekuja, kimekuja. Injili ya Yohana sura 21. 21 kuanzia mstari wa 15.
Injili ya Yohana sura 21 mstari wa 15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha kondoo wangu."
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii Simoni Petro, wewe wanipenda kuliko hawa? Simoni akasema, naam Bwana, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Akamwambiaje?
Lisha kondoo wangu.
Lisha kondoo wangu. Hapo ndipo Yesu Kristo alipoanza kulikabidhi kanisa, kuliacha kabisa kanisa mikononi mwa Simoni katika mwili. Naelewa vizuri? Mkataba wa Kristo na Simoni Ulikuwa nini? Ulikuwa nini?
Upendo.
Upendo. Unaelewa vizuri? Akumwambia, je, unaweza? Nimekaa naye siku zote hizi, ushaelewa ninavyofundisha? Ushaelewa huu ujuzi? Ushaelewa kukaa na watu? Havikuwemo hivyo. Akamwambia, unanipenda? Unanipenda ili nikupe hiki kijiti uendelee. Unanipenda? Mkataba wa kupewa huduma wa Simoni kupewa huduma ya kuongoza kanisa kwa jinsi ya mwili ulikuwa mkataba ni nini?
Upendo.
Upendo. Kanisa lilikabidhiwa kwa mtu ambaye alipewa mtihani wa nini? Wa kupenda.
Upendo.
Unanipenda? Bwana apewe sifa. Simoni hakuelewa. Unanipenda? Akasema ndio, wewe unajua kwamba nakupenda. Lisha kondoo wangu. Unanipenda? Mara ya pili. Ndio, unajua kama lisha kondoo wangu. Unanipenda? Akasema leo kimetokea nini? Wewe kwani hujui Bwana? Yesu Bwana wangu, wewe unajua mioyo, hujui. Mara tatu Simoni amehuzunika, anaona hii leo imekuja balaa gani? Wewe hujui? Hujui kama mimi nakupenda? Anasema chunga kondoo zangu. Agano ni nini? Agano ni upendo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu upendo huu unaweza kustahimili hilo kundi. Upendo unaweza kuamua haki. Upendo huu unaweza kuvumilia hilo kundi. Upendo huu unaweza kuchukuliana. Upendo huu unaweza kubeba mzigo wa wengine. Upendo huu unaweza kusimama kulala ili wengine wapite mgongoni wavuke. Upendo huu unaweza kukufanya kusimama mahali fulani ili watu wapande kuanzia hapa ili watoke gerezani. Kama hakuna ngazi, mlango uko pale. Kwa sababu nawapenda, pandeni, pandeni, pandeni mtoke. Bwana, tukishatoka wewe, mimi nitajulikana, lakini tokeni kwanza. Tokeni kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi wa baba, mikono juu wa baba. Hivi Lazaro unanichenga. Hivi ikitokea mtu akaja nyumbani akakukuta na wanao wawili, wewe baba, akakuta na mwanao, akasema hapa agano, hapa agano kati yenu wewe na mwanao, mmoja niondoke na kichwa chake, hapa siwezi kuondoka. Leo ukapima ukaona kwa namna anavyoongea hapa kweli lazima aondoke, yaani hapa ishakuwa tabu, lazima aondoke na kichwa. Kati ya wewe na mwanao, wewe utasemaje? Ushaona hapa lazima aondoke na kichwa, utafanyaje? Utamuaje? Kukimbia haiwezekani. Hapo ni kutoa kichwa wa baba, kutoa kichwa kimoja, iwe chako au cha mwanao, wewe utasemaje? Huyu ataamua bwana, kama ni hivyo chukua cha kwangu. Sijui ungeamua. Basi pesa. Lakini kwa baba mwenye upendo lazima ataamua hivyo. Chukua cha kwangu kwa sababu mimi nimeshaonja sana haya maisha. Ngoja naye aonje. Mimi nishastarehe sana. Mimi na miaka 50, mwanangu ndio kwanza na miaka 7. Ngoja naye chukua cha kwangu. Lakini ngumu. Naweza kusema napata mwingine bwana. Lakini upendo halisi lazima kiondoke kichwa cha yule aliyekula chumvi, huyu naye huyu abaki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio upendo halisi. Lazima baba wende mtoto abaki. Baba wende mtoto abaki. Na ndio maana kila mtu, kila mtoto anayeuziwa anaenda kusema kwa baba yake. Haijalishi kauziwa na chatu au na simba, hata akija tembo anaita baba. Maana yake ni baba atoke, yeye apite ili baba awe badala yake, aliwe. Si ndio? Aliwe baba. Kama mtu mwenye nguvu anakuja, baba anakimbilia nyuma, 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 nyuma ya mgongo wa baba. Akitoka huko mbio nyuma ya mgongo wa baba. Baba ndo aseme, ngoja kwanza, ngoja. Hey, wewe mzee, ngoja, unajua huyu mwanangu, ngoja. Sasa ni ngoja hiyo, ngoja kakata mkono, huyu mtoto yuko huko. Ngoja kakata mkono mwingine. Ngoja, ngoja kakata kichwa, ni wewe. Lakini anakuja kwako ili wewe uchukue taabu yako. Ndio upendo. Bwana apewe sifa. Ukisikia mwanao analia huko mitaani unasikia, unaacha kula mbio. Mbio.
Yeye anyamaze, wewe ulie. Si ndio? Unaanza kulia baadaye yake. Ukifika kule unakuta limau sahihi. Baba, kumbe ndo babako anakufundisha tabia mbaya, unanisonya, unasonya sonya watu. Kumbe ndo unafundisha watoto tabia mbaya. Wewe lazima ule. Uchukue tabia yake, sio umejitokeza. Bwana Yesu apewe. Ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio upendo. Upendo lazima ulemee. Haleluya.